Unaona? Mbona simuelewi yule anaelekea wapi huyu?
Wakifuatilia Simba itawaua. Simba ikikaa sawa ndio waifuatilie. Mbovu hii.
Sawa Shetani. Bana, leo mko na Coastal Union hapa KMC Complex hatua ya 16.
Wagosi waweza wakatoboa. Ndugu mwandishi wa habari, nisikizeni kwa makini. Coastal leo wanapiga goli
Sasa hivi kaambiwa siongei hivyo,
ni 5
Mkono.
ameacha.
mkono.
Ameacha sasa hivi.
Nisipompiga goli 5 naweka hadi. Naomba shabiki wa Simba wanikate vidole, waviweke kwenye kinu, wavitwange, wavitwange, alafu wavipike kama mtori, wanilishe.
Yule hayuko sawa huyo.
Na mzimu wa maremba bangu wago na hasira, usiingilie tena.
Mara umesikia mishangazi.
Mzimu wa maremba bangu sema wamefanya ubaya, ubwela, ubaya, ubwela. Wewe, hiyo ni comedy.
Mara mishangazi.
Mkono, mkono, wana Yanga, mkono.
Vidole vyote.
Nakwambia mkono. Nipange kikosi. Ladies and gentlemen, nipange kikosi.
Hawezi.
Sawa, pangia kikosi.
Hawezi.
Mungu alipomuumba mtu kule nyuma kuna digidiara namba 1 yuko mlangoni pale.
Amalize.
Apiti mtu. Jobu na Baka round about, kuna Ucho kule kushoto, kuna Boka mrefu anakimbia kuliko swala. Alafu bado unajua kuna nani? Dube. Dube. Ngoja nisimalizie.
Sasa kikosi chake kimeanza mbele, nyuma, katikati.
Kwa kifupi goli ni hizi 5 5 hii Coastal unapigwa goli 5.
Hawezi.
Hii ni Yanga.
Leo hatuoni rotation leo.
Nani?
Napiga full mkoko.
Nakwambia hivi, narudia tena. Wanapigwa goli 5 Coastal. Huu ni mtoano. Hasira nilizonazo anapigwa goli ngapi? 5. Naongea kama Baba Rabi hapa. Mimi siongei mengi. Zaidi ya kuambia wana Yanga kwamba leo ni goli ngapi? 5. Au nirudie tena?
Begi
Namalizia la mwisho. Washabiki wa Simba wote, wauni, masera, mnaoipenda Simba ifunge ili mfurahi au mtafurahishwa. Ni bora mkasikieni biti ya Puff Joe, msanii wa Marekani. Unajua linapigwaje? Boom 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 boom. Oh, ela jajo. Jajo, wakasikilizeni biti la msanii wa Marekani Puff Joe, huku Simba waiache kwa muda wewe najipanga. Wakifuatilia Simba wafurahishe watakufa. Simba mbovu.
mwambie asante
Kweli.
Bana, shukrani sana Shetani.
Na mimi nashukuru sana Papa Lapi ya timu yenu.
Sio? Sasa tunataka tuambie wale wanaoleta mbuzi badala ya kuleta wachezaji, tutakutana nao. Tuliwafuata kule Bunju, walitukimbia nako. Sasa watuambie kiwanja gani wanachotaka tucheze nao, kwa sababu pale Benjamin Mkapa tumeambiwa ule uwanja si mnajua? Sasa watuambie tukacheze nao wapi?
Popote mnawataka.
Popote wao wachague uwanja. Sisi waliotutoka tarehe 8 tunawataka popote na hatujakata tamaa. Wale siku zote tunakuwa tunawaambia pale ni maskani kwetu, pale ni maskani kwetu, chochote tunahitaji muda wowote sisi tunachukua. Sasa watuambie kama walitoroka Benjamin Mkapa, wanataka tucheze nao wapi? Tumewafuata, ilikuwa Jumapili sio? Tuliwafuata Bunju, wakatutoroka wakaingia Chobingo. Watuambie tunataka tucheze nao uwanja gani? Lakini pia tuje leo bwana, mmesikiaje burudani? Si mlikuwa mna
Wanasema familia mmecheza leo. Leo familia.
familia
Familia mlikuwa mnacheza bonanza lenu.
tunacheza. Nataka niwaambie hii KO ya leo, hii KO ya leo ilikuwa haiwahusu Coastal Union. Tulikuwa na shida nayo tarehe 8. Umenielewa? Hao sisi tunajua ugumu wa Coastal Union, anapocheza na Yanga anakuwa ni mpinzani kweli kweli. Umenielewa? Anakaza kweli kweli. Ila leo ameshindwa kukaza kwa sababu amekutana na nguvu ambayo imeshiba kweli kweli. Nguvu iliyokuwa bora. Umenielewa? Haijatumika tarehe 8, imekutana nayo kama ilivyo. Energy nzima imemshukia. Ndio maana ameshindwa kujitetea. Wao wanajitetea mbele ya Pacome Zouzoua. Tuna Kylian Mbappe, unamjua?
Nani huyu?
Max Nzengeli unamjua? Amewavuruga vuruga ndani ya dakika 2 pale goli ngapi? Ndani ya dakika 2 pale goli ngapi? Ndani ya dakika 2 goli ngapi? Huyo ndio Kylian Mbappe, anaua huko anacheka. Umenielewa? Sasa tunataka tuambie hivi, yeyote anayekuja safari hii, sisi ni watu ambao tumejeruhiwa, tuna hasira. Sisi hatuna shida na vile viingilio vya tarehe 8. Tuna shida kila tunayekutana naye uwanjani lazima tumjeruhi vibaya. Sasa hivi kila anayekuja awe CRDB Federation awe NBC, tuna hasira naye. Aliyesababisha hasira yupo huku, ambaye anakwepa kanuni. Twende maswali.
Kwa nini tarehe 8 mliwazuia? Mazoezi kweli mlikuwa mmejipanga mko vizuri. Na mnafahamu kwamba mnaweza mkafanya vizuri.
Nataka nikujibu namna hiyo. Hebu naomba leo nijibu vizuri tu na mifano mizuri. Huyu Coastal Union sana, leo tumecheza mechi hapa. Kanuni zinasema inatakiwa afanye angalau siku moja kwa muda husika wa mchezo. Jana silitakiwa afanye mazoezi hapa, alifanya.
Alifanya jioni.
Coastal, ngoja
Alifanya jioni saa 12.
ngoja ngoja, taratibu, twende taratibu, twende taratibu.
Saa 12.
Naomba niwajibu, twende taratibu. Mchezo umechezwa saa ngapi?
Saa 10.
Kanuni inaelekeza ufanye mazoezi kwenye muda wa nini? Wa mechi, sio? Maana alitakiwa aingie saa ngapi? Na saa 10 watu ambao walikimbiza timu ndio wamekutana na mamlaka ya hali ya hewa. Mpaka mamlaka ya hali ya hewa ikajiweka. Walikutana wanaojifunga. Sio? Jana wamekutana wanaojifunga. Na sio walijifunga. Mamlaka ya hali ya hewa jana ilikuwepo hapa. Na Coastal Union walifanya mazoezi. Ngoja. Kwa kulingana na kanuni, kwa kufuata kanuni.
Hakufanya saa 10, alifanya jioni kabisa.
Sasa tunataka tuambie Coastal Union sasa ilitakiwa akatae kwamba na mimi jamani sijapata muda wa kufanya mazoezi. Sileti nini? Timu, lakini sameleta. Yeye ni nani? Benjamin Mkapa hapa juu. Uwanja wa Benjamin Mkapa kitu gani ambacho hakijui? Uwanja wa Benjamin Mkapa kitu gani ambacho hana imani nacho? Sasa nataka nikwambie, mimi nadhibitisha. Nilikuwepo wakati wanakuja. Tunasikia kabisa sauti za mbuzi mee mee. Mimi sikuhesabu, zilikuwa nyingi. Umenielewa? Dako. Kwa hiyo walitaka wapige pale nani Benjamin Mkapa. Wapigie pale au vipi? Pale Benjamin Mkapa.
Pale kuna malisho. Mliogopa kwa sababu ya mbuzi.
Ngoja, naomba tuende taratibu. Nani aliyeogopa? Ngoja, sisi utaratibu kwamba uwanja wa Benjamin Mkapa unatumika kwa ajili ya mpira, sio kwa kupeleka nini mbuzi. Sisi tulichokuwa tunakataa mbuzi. Umenielewa? Mbuzi wanaenda kufanya nini?
Ndio maana mkaweka mabansha.
Ndio maana tulisema hivi, mbuzi ziishie huku nje, wachezaji wafanyaje? Waingie ndani. Wao wakasema tunataka kuingia na mbuzi. Umenielewa? Kwa hiyo walikuwa wanatafuta sababu ya kuto kuleta timu tarehe 8 game isichezwe. Ile ilikuwa ni mipango ya Simba. Umenielewa? Tusipepese, tusifiche mambo. Simba alikuwa anakwepa mchezo ule tarehe 8 usichezwe, na sisi walichokuwa nakwepa walikuwa na majeruhi. Umenielewa? Kamara alikuwa majeruhi, Shamalala alikuwa majeruhi, Kapombe alikuwa majeruhi, huyu nani Shabalala alikuwa majeruhi, Mpanzu mwenyewe alikuwa ameshajichokea. Umenielewa? Alikuwa amesema yuko kwenye mfungo. Kwa hiyo alivyochungulia, Stephane Aziz Ki yuko fiti, Pacome Zouzoua yuko fiti, Clement Mzize ndo siseme, Kylian Mbappe yupo pale. Wakajiuliza tukileta tunaenda kutafuta nini?
Kangalongo jameongea.
Ilikuwa imefanyaje? Sasa.